Africans katika ubora mkubwa wakiendeleza kufanya kile ambacho wanakifanya toka msimu uliopita hadi sasa hivi, ubora mkubwa ukionekana katika kikosi chao, hasa hapo jana dhidi ya JKT Tanzania, ambao tukitazama namna ambavyo kocha Miguel Gamondi alichagua kuwapumzisha wachezaji wengi ambao walianza huwa wanaanza kikosi cha kwanza na kuamua kuingia na kikosi cha wachezaji ambao asilimia kubwa huwa wanaingia kutokea benchi. Tunamzungumzia Clatous Chota Chama, tunamzungumzia Duke Abuya, tunamzungumzia Andabwile pia na wachezaji wengi ambao kwa kiasi kikubwa huwa wanaanzia kikosi cha kwanza. Alichagua kuweza wanaanzia kikosi cha pili wakiwa benchi, amechagua kuanza nao hapo jana. Lengo kubwa ni kufanya rotation, lakini ubora bado ukaonekana kunako kikosi cha Young Africans mara baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kuweza kumalizika wakiwa wamefunga mabao 2-0, mabao ya kwake Clatous Chota Chama pamoja na Pacome Zouzoua ambaye ndo alianza kufungua bao wa magoli kwa Young Africans. Hadi dakika 90 za mchezo zinatamatika, Young Africans walifanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu na mabao hayo mawili yaliweza kudumu hadi dakika 90 za mchezo. Young Africans hadi sasa wameweza kupanda kunako nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na alama zao 18, wakiwa wamecheza michezo 6 hadi sasa, wakiwa wameshinda michezo yote 6 na hawajaruhusu nyavu zao kuweza kutikisa. Singida Black Stars yuko pale juu lakini kwa pointi 19. Young Africans ana advantage ya mchezo mmoja mkononi. Singida Black Stars yeye pale ameshinda amecheza michezo 7, ameshinda 6 na ametoka draw mchezo mmoja. Hadi sasa timu ambazo hazijaweza kufungwa au kupoteza mchezo hadi sasa hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ni Singida Black Stars pamoja na Young Africans. Wekundu wa Msimbazi Simba wao nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 7, wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo mitano, wamedraw mchezo mmoja na wameweza kupoteza mchezo mmoja wakiwa na pointi zao 16. Mambo ndo yako hivyo. Young Africans wanaendelea kujiweka vyema zaidi katika kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.